Kama wewe ni kijana ama msichana, sikiza nikueleze ni kwa nini. Mbona unang'ang'ana sana, unajaribu kupambana lakini haufanikiwi. The more unajaribu kupambana, ndiyo shida na matatizo zinakufuata. Kitu cha kwanza, the more unang'ang'ania ndoto zako, ndivyo tu hivyo unajaribu kuzikanyagia chini. Ukiangalia vizuri huu ulimwengu, hauna haja na bidii yako na matarajio kuhusu mafanikio yenye unatarajia. Lazima ujifunze the universal language. Ulimwengu hauwezi jibu matamanio yako ama nguvu zako. Ili upate chenye unataka maishani, wacha kung'ang'ania sana ukipigania vitu vyenye hauwezi vipata. Ndoto zako ziko tu hapo mbele yako, lakini unaziforce zikufikie haraka, unazitaka kwa pupa na kuzikimbilia mbio mpaka hata unatoka kwa barabara na kuenda njia nyingine mbali na hizo ndoto zako, alafu unashangaa mbona haufanikiwi. Tulia, rudi nyuma na uanze kuwa na ile hali ya kuwa hicho kitu unataka kuwa, yani state of being. Then ulimwengu utafeel hiyo energy yako. Wakati unajaribu jambo polepole bila pupa na chuki kwa wengine, ulimwengu utakupa majibu wenyewe. Ukitaka kuwa content creator mkubwa, wachana na chuki. Hakunanga majibu mazuri yenye atakupata ukiwa na chuki. Mwanzo mafanikio yakikufikia yatakufia tu papo hapo mbele yako kabla hujayaguza. Wakati unaanza kuwa na ile hali ya kuwa kitu fulani na ufanye kile kinastahili, ulimwengu nao unajilegeza wenyewe, sababu ni kama kioo kina reflect chenye unataka. Umeshawahi jiuliza mbona kuna watu wengine huwa wanavutia tu mafanikio bila nguvu yoyote, lakini wewe na nguvu zako haupati chochote, alafu unasema wako na bahati? Sio bahati mwanzo, washajikubali, huwa wana smile tu, hata hawananga haja na kesho, wako tu sawa leo. Maishani mwao hawapambani sana, lakini wewe ni kama umedeclare vita na ulimwengu. So hao wasee dunia imejilegeza kwao, hawahitaji upendo mwanzo, hao wenyewe ndio upendo. Hawahitaji wako, hawana haja na chenye unafikiria kuwahusu. Hawahitaji uwajaze na mambo matamu matamu na kuwasifu, washajijaza wenyewe. So vitu zingine acha ziende, usijali vitu vidogo vidogo vyenye vinakuondosha kwa ile njia yenye uko, na usiogope kupoteza chochote, sababu hata unaogopa kupoteza nini cha muhimu, na wakati ulikuja duniani haukuja na chochote. Nothing belongs to you.